Tunawakilisha.
Wino nzito.
Haya bwana, safi.
Jamani. Kwani hivi?
Kiboko, yeah, ulikuwa una hasira.
Mambo haya.
Haya, karibu kwenye Wino Mzito bwana.
Ndio maana yake bana.
Tuyaangazie yaliyopo kwenye magazeti. Yako magazeti mengi kwelikweli.
Ndio.
Na mimi ninayo mengi ya lugha ya Kiswahili ninayo mimi.
Nipe.
Ya lugha ya Kiingereza karibu sana.
Tumemsomesha ada.
Asante.
Sisi tulitumia muda mwingi sana
Na niseme tu wananipongeza kule nyumbani.
Ndio. Ada uitumie inavyotakiwa.
kwa kusoma.
Wakasema sasa kisa soma na ndani, nikamwambia hamna, wao hawatumi ndani hao.
Usiishie hedi.
Soma kwa undani.
Inabidi unapekua
Leo.
Afu chambua kwa lugha hiyo hiyo tuendelee.
kidogo.
Sawa bwana, ninalo Mwananchi na gazeti la Habari Leo bana.
Sawa, niko na gazeti la Nipashe pamoja na gazeti la Uhuru.
Bwana Mwananchi nimeona ameandika kuhusiana na kile kifo cha utata cha yule daktari bana.
Okay.
Wanasema rafiki asimulia maisha ya usiri ya Dr. Chami. Asubuhi nilikwambia jioni kuhusiana na ujumbe aliotuma kwenda kwa mkewe.
Kwenda kwa mkewe.
Rafiki naye ameandika ule ujumbe.
Okay.
Amesema alituma message akisema nisamehewe sana. Sasa baada ya dakika chache sitakuwa nanyi duniani.
Du.
Simamia kila kitu nilichokianzisha. Message ya pili ikasema pesa zote ziko benki, kaitaja hapo. Simamia na watoto wasome, kwa heri. Baada ya hapo hakupatikana tena.
Kwa aliaga kwanza.
Anasema aliaga kwa mujibu wa rafiki yake, anasema huo ndio ujumbe, jumbe mbili ambazo kwa zikitoa maelekezo kwa mke wake.
Sasa kuna nini nyuma ya pazia?
Ndio sasa uchunguzi utakuja kusema.
Ni jeshi la polisi waliosema wanashirikiana.
Waje waseme alikuwa na mgogoro, alishapitia changamoto ya afya ya akili.
Sababu ile taarifa wanasema nimeona ile ni
Alijaribu.
au ni madeni au ni nini au pale nikasema tuki tuzi.
Au ndo inabidi tupate moja ambayo bana.
Tunaondoka nayo.
Moshi wa sigara, shisha, janga kwa wasiovuta. Magonjwa ya mfumo wa hewa, saratani ya mapafu, kichwa na koo, saratani ya shingo ya kizazi, ugumba na mimba kuharibika, magonjwa ya moyo, kupata mtoto njiti, athari kwenye mishipa ya damu kwa wasiovuta.
Ogopa. Ogopa.
Kaa pembeni ya mtu anayevuta, wewe unaovuta moshi wake wote.
Wale wa pembeni wale. Wiki iliyopita tulikuwa tunazungumza hili swala, kama unakumbuka, na daktari akafafanua vizuri kabisa ni kwa namna gani mtu wa pembeni unapata athari zaidi.
Tulizungumza hapa, tulizungumza vizuri.
Kwa sababu yule anayevuta wakati ule yeye anachagua. Kuna ambao unaingia alafu kuna asilimia kubwa anautoa.
Anautoa. Sisi pembeni huku tunavuta wote.
Hauchagui wewe.
Unachukua ile ambao ameshatumia yeye.
Shop.
Unavuta saa nyingi sana kwa sababu unavuta hapa, unavuta na mbele hapa.
Unavuta na kule tena. Maaskofu wang'aka wataka uchunguzi matukio ya watu kutekwa na kupotea, walioshindwa kuyazuia wawajibike. Dr. Biteko atoa salamu za serikali akihimiza Watanzania kuvumiliana na kuheshimiana. Dr. Nchimbi, Lissu, Mnyika jukwaa moja.
Kumbe umeshaondoka kule kwenye shisha.
Kaondoka akakimbia.
Shaondoka, niko sehemu nyingine,
Nilikuwa
Unataka kuweka neno?
niko mbali sana.
narudi akili yangu inachoa sana. Nilikuwa nataka kuwakumbusha rafiki zangu wanapenda shisha.
Napenda.
Mnaonaga ni tamu mkivuta.
Sijawahi kuvuta.
Exodia.
Sasa mvuto mmoja ni sigara 7.
Ndio.
Takwimu za wapi hizi?
Ukivuta dakika 45 ni sigara 100.
Dakika 45.
Like 45 minutes.
Sawa.
Sio mimi, ndio maana nilisema samani hata kama ulikuwa umesharuka. Ehe, sasa okay.
Kwa mujibu.
Kwa mujibu wa wataalamu wanakuambia ukivuta shisha kwa dakika 45.
Mfululizo.
Dakika 45, count minutes.
Dakika 45, yaani utajua wewe.
45 minutes ni sawa na mtu aliyevuta sigara 100.
Sasa wale ambao huwa wanakesha.
Mimi siwezi kufundisha kila kitu.
Maana kuna ambao wanakesha.
Rafiki yangu
Gudi ghafla kaondoka.
Kafurahi. Yaani kuna wale ambao unawakuta wako nayo ile club na mziki mkubwa.
Au mara moja 7.
Sigara.
nikirudia tena 14. 21.
Kuhusu ladha,
We.
mdomo ni wako, mapafu ni yako, hela ya kuvutia ni yako, na burudani ni yako.
Ndio.
Sawa, hizo ndio taarifa za Mwananchi. Kwenye Habari Leo ni yale yale.
Sawa.
Nimeona Dr. Biteko anasema tuheshimu mawazo ya wengine, ahimiza umoja, huruma, kuvumiliana.
Ndio.
Maaskofu wataka sifa ya Tanzania ilindwe.
Ndio.
Kuna picha pale, picha maarufu sana kwa jana ya magwiji watatu wa siasa za Tanzania. Nimeita
Ndio.
Nilipenda ile ya magwiji wawili.
magwiji watatu.
Oh.
Ilikuwepo moja ile ya Nchimbi, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM na
Wale walikuwa wanazungumza.
Na makamu mwenyekiti.
makamu mwenyekiti wana.
Hii pia na magwiji watatu pia yuko pale Mnyika, yuko pale Lissu na
Wanateta kidogo.
Pale walikuwa wanaongea nini hivi?
Nchimbi pale.
Nimeona kuna watu wamewekea maneno, wengine wanasema kwamba wewe mbona kama Ni mtukutu sana.
Ndo nilitaka niwashawishi.
Maneno ambayo wamewekewa.
Na wewe huwajui. Kila mtu alikuwa anaweka maneno yake. Kuna sura moja kama sura inauliza swali. Na wewe huwajui.
Na wewe wajui? Mwingine anasema mtaandamana.
Kibina anasema sijui. Tusiandamane. Yaani mbona?
Kila mtu anaweka ya kwake.
Walikuwa wanaongea nini?
Yaani sura ya kwenye ile picha, lugha ya picha, hii sasa sanaa.
Yes,
Ile ni sanaa. Tumefungua semi na kufunga semi, sio katukati.
tunachokiona yani kwenye ile nani, usio kusema bwana.
Wanasema ile sura ya makamu mwenyekiti ilikuwa kama inashangaa kitu
Hisia.
Ha?
alichoambiwa.
Kweli.
Tusiandamane.
Hujui?
Uelewi. Yaani ilikuwa ina maswali, yani ilikuwa imejaa picha
Au kuna tuungane
Au tuungane.
moja. Lakini ilikuwepo video pale wanacheka, wanasaidiana kupandisha pale.
kupanda juu.
Ndio siasa yenyewe hiyo. Nyie mnaokaa huko mnafikiri siasa ni kutokuzungumza.
Wale walikuwa pale kanisa kwenye
Wale wenzenu wanazungumza vizuri sana, wanajadili mambo yao.
Hakuna, yani wanasema kuna maisha baada ya siasa. Ushaelewa bana. Kwenye kila kitu ambacho unakifanya baadaye inabidi maisha yaendelee.
Na picha kama hizi ni muhimu sana kwenye nyakati kama hizi ambazo watu wamejengewa picha fulani kichwani.
Ndio.
Ni muhimu sana kuwafariji watu, zinafanya watu waone kumbe inawezekana ya mambo sio makubwa hivyo yani.
zinasaidia kabisa. Na nilipoiona ile picha, Exodus umenikumbusha kitu cha msingi sana. Nilipoiona ile picha ilinikumbusha kwamba pamoja na yote, wakati mwingine tunawasema vibaya viongozi wa kisiasa kwa sababu ya tofauti za kiitikadi baina yao, lakini nikuambie tu hao watu wana nafasi kubwa sana kwenye kubadilisha fikra za watu. Yaani watu sasa hivi uelekeo wafikirie nini, wanasiasa wana play part kubwa sana.
Za watu ndio.
Kwamba sasa hivi chukieni maji.
Okay. Ndio. Watu wote
Nakupa mfano, miongoni mwa vitu vimekuwa trending hapa juzi ambavyo baadaye vimekuja kuhusishwa na siasa. Nasema hivi kwa sababu ya maelekezo ambayo ameyatoa waziri wa kilimo Hussein Bashe.
Hussein Bashe.
Akimwambia mbunge wa Kisesa
Mpina Luhaga.
Mpira Lwaga.
kwamba kwenye swala la pamba usiweke siasa.
Siasa.
Lakini imagine kuna watu ambao hatujui mambo ya kilimo cha pamba na nini, lakini ukikaa ukimsikiliza Mpina mwanzoni, baadaye ukamsikiliza Bashe, kuna namna tu hatuelewi ukweli, lakini tu kuna namna tu tunaanza kujenga kwamba kwa kweli tunateseka.
Usiweke siasa, yes.
Kwa kweli
Alafu mwisho wa siku
hatujapata fact yoyote, bado hatujaeleweshwa chochote. Kwa hiyo haya mambo kuna mambo mengi sana au wanasiasa wanafanya kazi kubwa sana ya kutuamlia.
okay, sawa.
Sasa hivi tufikirie mambo ya dini ni wao. Sasa hivi tupendane ni wao.
Ni wao
Tugombane
Kwa hiyo kisa kwa kusema hivyo, pengine
ni wao wenyewe.
kabisa.
kwa picha ile ambayo tumeishuhudia jana ikapunguza makali ya yale ambayo alikuwa anadaiwa.
Inatukumbusha kwamba pamoja na wote yote sisi ni Watanzania.
Inaweza kaa na impact yote kuelekea Jumatatu.
Kwa pengine. Yaani ni impact kwa ndio hiyo naosema mimi kuelekea Jumatatu yani.
Sasa kuelekea Jumatatu haya ni mambo mengine.
Kwa huku sasa kwa raia pengine wewe mtazamo wako.
Sikiza, sasa kuelekea Jumatatu hapo mmechanganya mambo.
Kisa umesema
Haimaanishi sisi kukutana
Wewe umesema kwamba zinafanya watu kidogo
picha kama hizi zinafanya watu wabadilishe fikra.
akili. Nakwambia kuandamana sio chuki.
Akili ya maandamano inaweza kubadilika.
Kuandamana sio chuki. Lakini iko mentality ya watu.
Sababu mkuu wa mkoa pale alisema kwa tukio hili natamani pia ikaahirishwa, mambo kadhaa yakaahirishwa.
Alisisitizia na yeye. Anaamini.
Anaamini.
Kila kitu kinaweza kutokea.
Okay.
Japo kwenye haki ya watu pia hatutaki kusema sasa kwa sababu ya picha tu.